Salamu alaykum jamani.
Piga sherehe kwa Yanga yake wewe.
Mimi na machache nataka niseme tuendelee kupendana, tuendelee kuishi kama rafiki
Haji, sogeza sogeza maiki juu. Ndio.
Amin.
na tusiwe tuna, unajua shida ya sisi Waswahili, tuna shida ya kitu kimoja kibaya kidogo.
Eh.
Tuna shida tu ya choyo. Tukimuona Jacqueline Wolper amejaliwa jambo fulani, tuendelee kumuombea aendelee kufanikiwa zaidi. Tukimuona Wema Sepetu amejaliwa jambo fulani, tuendelee kumuombea zaidi.
Naam.
Amin.
Acheni maiki kwangu mbali kalale saa 8 kasoro.
Mimi Zamaradi aliwahi kuniambia, kakangu, kuna kiwanja Bunju, nataka na wewe ununue.
Ya no, shughuli gani sasa hizi? Acha michiara.
Wakati ule nakumbuka aliniambia milioni 30, si 30 mpaka 35, jirani hapa hapo kwake, akipenda kwamba mimi na yeye tukae jirani. Si katokea kitu gani, kachukua kiwanja sehemu nyingine, kitu kama hiki. Zama alipojenga hapa, siku alipofungua nyumba akaniambia, bwana, nafungua nyumba. Nikaja na familia hapa. Familia yangu kana, unaona dada yako kakwambia hivi na hivi na hivi, unaona sasa hivi mwenzako kushamaliza nyumba nini na nini. Kama Sheikh, nimejaliwa. Leo haijawa kwangu, kesho itakuwa kwake.
Ndio.
Nilichojifunza Zama baada ya pale, hatukufanyana choyo. Unajua Zamaradi huyu ana kitu kimoja mimi nilichompenda. Yaani yeye anapenda mtu fulani afanikiwe na kufanikiwa. Mimi nikupeni mfano mmoja tu. Mimi nilianzisha Manara TV. Wakati natafuta ofisi na studio, Zama akanifuata. Akaambia, kakaangu, mimi nina ofisi na nina studio. Kwa nini uhangaike kwenda kurekodi au kukodisha studio nyingine wakati mimi nina studio? Yaani unanielewa manake? Na hapo kabla uko nyuma, kabla hajaanzisha hiyo studio, nyumbani kwangu sitting room yake ilikuwa studio kabisa. Hakuwa kuja pale, wakati ule nilikuwa bachelor. Of course sasa hivi ni bachelor, lakini
Eh.
yani wewe pambana tu, nafasi ipo. Aliniambia akawa anakuja na bibi wa Kiarabu. Wanakuja wanafanya vipindi. Zama anakuja pale na wanaye wanakuja wana kusema ukweli jamani, mimi nitakwambia kitu kimoja. Huyu Zamaradi baba yake Mzee Hussein Mketema, mimi kifamilia ni babu baba yake. Dada zake yeye ambaye mmoja alifariki juzi anaitwa shangazi yetu anaitwa Mwajemi, mimi namuita shangazi. Kwa hiyo mimi ni anti yangu. Lakini lau asingekuwa shangazi yangu
Eh.
na lau asingeolewa na ndugu yangu Shabani, hakuna huyu bwana, huyu ni mtu hatari sana.
Eh.
Zama yani hao kina Juju hao, ingekuwa Juju wa Bugatti. Yani si, huwa na dreams. Mimi my dreams ni kuwa mwanamke wa type ya Zama. Nampenda sana huyu mwanamke, yani nampenda na yani ujue jamani, leo ikitokea mimi nikifa, kama kuna mtu ambaye si mke wangu, si ndugu yangu nilozaliwa naye nampenda, Zama nampenda sana sana. Yani mtu hata akiandika kitu kibaya kuhusu Zama kama naumwa mimi yani. Nakupenda ndugu wangu, nakupenda sana ndugu yangu sana. Na nakupenda kwa sababu unanifanyia wema.